Seen even the relatives. Hakuna mtu.
Aliletwa na nani na nani na nani?
He was brought here in an ambulance with some guys, with four guys. Yeah.
Yes.
Ambao sikujua sawa, sema tu nimshughulikie, ni resuscitate maisha yake arudi hai. Alafu
Na sasa appointment ni ya nani sasa? Nani atalipa? Bills?
bado nangoja watu wake kwa sababu wale walimleta tu nao wakaenda.
Ako na siku ngapi hivi?
Sasa hii ni siku 4, kila kitu naifanya kama charity kuresuscitate maisha yake.
Si askari.
Si askari.
So, okay, askari. So, ulimregister under what name huyo mgonjwa?
Nilimregister Ben Gasheru.
Ben Gacheri.
Yes.
Okay. Yeah, inawezekana kwa sababu yule ambaye tunayemtafuta anaweza kuwa anajiita anajiregister hivyo ndio asiweze kujulikana, si ndio? Na sasa hivi anaendeleaje?
Ana recover. He was shot on his left. Ile wound he was shot, katoa hiyo casket nini ya risasi hiyo ndani. Okay.
Yeah, so sisi kila ambacho utatufanyia tu ni ya kwamba utatupeleka mahali ambapo ako tukaweze kumwona. So director, tuende na wewe tuende tuangalie huyo mgonjwa
Sawa. Hapa. So this is the patient mwenye niko naye hapa. Aliletwa kama amepigwa risasi on the left chest.
hapo kwa kichwa.
Yeah,
Okay.
Ilibrush kwa kichwa.
ili brush kwa kichwa ikakuja ikapiga hapa on his left side. Yeah.
How are you? Hi.
Hebu mweke chini kwanza.
Unaendeleaje?
Niko karibu kupona.
Okay.
You are under arrest.
Officer,
Shida gani?
You under arrest, eh?
You are under arrest.
Yes.
Makosa gani afande?
Nani, tulia.
Iko nini?
OCS, you are under arrest because you have your warrant of arrest.
Nani?
Yeah, these are criminal anyway. Si ati ni ofisa ambayo ni mzuri. Na
now you are arresting your colleague.
no, okay, wewe sasa daktari,
Yes.
Yes.
I think wewe kazi yako ni kama imeisha na umetusaidia, ni asante.
Na umetusaidia sana. Asante.
This is the person we wanted.
Ningeangalia kwanza, maybe si yeye.
No, we know what you are doing. This is him.
Yes. Unaitwa nani?
Niko sure naweza muunwrap maybe vile nimerap.
No, it's okay, ni yeye.
Ni yeye, mwili ni
Ni yeye.
Officer, you can't be that sure.
Mwili ni Yes, Bwana Kiplagat.
You can't be that sure.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Yeah.
Eh.
Umetoroka ya kutosha.
Hapana, niko tu hapa natibiwa kidogo.
What happened?
Ilikuwa kazi. Ilikuwa kazi. Ilikuwa tunafanya kazi ya kuua CS huko, lakini ndo najipata niko hapa.
What happened?
Ilikuwa tuende tufanye kazi ya kuua watu huko
Wapi hapo sasa?
Wapi?
Mandera huko.
Are you Kiplagat?
No, yes.
Huh?
No, yes.
No, yes. Hebu.
Vile mlikuja hapo ulisema hivyo kweli?
Are you Kiplagat?
Jina zenye nimeregister kwa huko mbele ni kwa reception, si Kiplagat, ni John Gacheru. Wewe ni John Gacheru? Ndio jina iko mbele.
Hebu director, hebu mulika huyu, si hata Kiplagat.
Mbona
Hebu mulika huyu. Hii si face ya Kiplagat.
Ah.
Ah. Huyu si Kiplagat huyu.
huyu ndio patient niko na yeye, ndio maana nilikuwa nasema muangalie vizuri. Mnaweza kuwa mnatafuta na si yeye.
Wewe kijana.
Yes.
Wewe ni nani?
Mimi ni Kennedy.
Wewe ni Kennedy.
Yeah.
Unafanya nini hapa?
Tena we ni John Gacheru.
Gacheru ndio iko mbele.
Mimi ni Kennedy. Nimekuja hapa kutibiwa. Nimejikuta nikiwa hapa hivi, ni ile kazi nilitumwa nikuje nifanye.
Ulitumwa na nani?
Kulikuwa watu wengi, lakini sasa mimi ndo niko hapa.
So uko hapa aje? Mbona umetudanganya wewe ni Kiplagat?
Ulitumwa na nani kwanza?
Tulitumwa na Madamu Chelangat.
Madam?
Madamu Chelangat. Yes.
Jina ama nani?
Regina Chelangat.
Oh, jina nyingine na natoka Chelangat.
Anataka kufananisha majina.
Kwani hao Chelangat? Kwani hao Chelangat?
Tula tula ndio.
But officers, you are not allowed kumweka pingu.
Kiplagat ndio sio.
You still hayuko sawa.
Na hiyo ni kazi yetu eh.
Mm.
Nani
Daktari, hiyo sasa ni kazi yetu.
Daktari, fanya hivi. Hiyo ni kazi yetu.
Tafadhali.
Hata we have to transfer him to our custody, tumtafutie ile hospitali.
Hii sasa iko kwa mkono wa serikali. Mm. Na hata tunaenda na yeye sasa. Mm. Mm. Huyu hata peleki hospitali, mbona unakuja kujifanya mtu mwenye wewe sie?
Bili zako usijali,
Hapana, ni ile kazi, ni kazi tulikuwa.
What about bills? Njua mwezi toka hivyo bila malipo na watoto hawajakuja.
Ni marafiki zako walikuweka hivi ama?
haina shida,
Hapana, rafiki tulikuwa tulitumwa tuende tumalize OCS.
tutakueleza vile utafanya.
Yeah.
Yeah.
Mkubwa.
Alafu
Sasa bill, unajua bill imesonga na hakuna mtu yoyote amekuja kwa facility yangu ku about bill vile
Sasa umejua sisi mambo ya bila hapa hatuwezi shughulika kwa sababu
italipwa.
Ah, ile kitu tunamwandereke vile atafanya,
Sasa siwezi ruhusu aende patient na mimi nimekuwa nikimtibu. Yeah.
sasa itafanyikaje? Hapana. Fanya hivi,
Actually the man
Okay, tutaona venye tutafanya.
tutakudirect ofisi yetu, tutaona vile tutafanya, tutakudirect ofisi yetu.
Wewe tutaona venye tutafanya.
Tukimaliza tutaenda, hata wewe ukitaka tuende na wewe kwa ofisi, tutaenda na wewe.
Yeah. Mm. Tutakupatia everything.
sawa.
Yeah, tutaona venye tutafanya.
Sawa?
Hizo.
Weenda tu tupatie charges na utuonyeshe ni bill ni pesa ngapi tutalipa.
Yeah. Hiyo bill.
Lakini huyu ni mkora, tunaenda na yeye.
Okay.
Kwa sababu si kwa nadhani ni mtu tunatafuta ndiye kwa hapa.
Okay.
Ni ile kazi, ni kazi ulikuwa nafanya.
Hiyo ndio kazi.
Hiyo ni kazi ulikuwa nafanya.
Mm.
Eh.
Alafu wewe mbona ukaumia?
Sasa kibahati mbaya sasa nilijipata niko hapa sasa, sijui ni kama nilipigwa huku.
Oh, ulipigwa.
Eh.
Pigwa risasi na hata
Ulipigwa kwa kichwa.
Nilipigwa huku kwa kichwa.
Mm.
Eh.
Mm.
Hapa imefura hivi kwa nini?
risasi imeguaguza hapa hiyo nilitoa hiyo nini yake ya risasi.
Hapo
Tumefanyia kazi hii bill iko juu hata.
Mm.
Juu hakuna mtu amekuja hata
Wewe tendo tufungie hiyo nini hiyo ya risasi, tuletee mahali iko
Daktari, tufungie tuweke
ile nguo yake ya risasi.
hiyo coverage hiyo ya nje.
hiyo risasi hiyo ni risasi yenye ilibaki.
Okay.
Weka kwa karatasi utuletee, alafu tupatie muda kidogo tu tuongee na huyu tafadhali.
Sawa.
Tupatie tu muda kidogo daktari. Asante kwa kazi nzuri.
Haya, asante.
Asante sana. Asante. So wewe kijana, nataka uniambie kitu. Ni wewe kwa sababu mwili uko nayo kama ya Kiplagat, tumbo uko nayo kama ya Kiplagat, matiti uko nayo kama ya Kiplagat. Kwa hivyo hii ni kitu mlipanga. Usiniambie ya kwamba hii kitu hamkupanga.
Karatasi.
Hii ni kitu mlipanga na mliambiwa.
Ah, si ya kuandika. Ka nylon ama hata ya kuandika tu.
So mlipanga ya kwamba mdanganye Madam Regina, si ndio?
Nataka niweke ka kitu hapo. Nidanganye kama ni risasi.
Ya kwamba mmeua Kiplagat, alafu mfanye Kiplagat hapa.
Nikujia hapo.
hapana, hapana, Regina ndiye alitupanga, alitupatia tuende tuue Lagat.
Hiyo ni ukweli. Mm.
Eh.
Alafu nyinyi mkakosa kuua Kiplagat, si ndio?
Sasa hatukuwa tulikuwa nadhania tutampata, hatukumpata.
Ni kama kitu kwa ndani kama nimetoka kwa mgonjwa risasi.
Sasa ndio maana kwa tuende tuue yeye.
Sasa tuambie ukweli wewe.
Wewe tuambie ukweli, hamkumpata wapi?
Hatukumpata, ilikuwa nafaa tuende tumuue.
Na mbona wewe ambaye mwili yako inatoshana na Kiplagat ndio ukawekwa hapa kama umekuja na hata hujawawa?
The same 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 same.
Kwa sababu kama mimi si nashindwa venye risasi inaweza kuwa inaingia tu kwa ngozi na ikuumize, mbona hujakufa?
Ni ile nilikuwa na nguo mzuri, nguo mzito sana ya kazi. Nilikuwa na nguo mzito ya kazi na nikutuma, nilikuwa nimetumwa tuende tuue yeye.
Nafunga kwa vitu.
Mm.
Kuenda kuuliza hatukumpata sasa.
Eh?
Kama hiyo nikajipata niko hapa.
Karatasi. Sijui niwaambie aje.
So huwezi tuambie ukweli kitu ambacho kilifanyika.
Hata kuandikia kwa tu sawa, si
Ukweli ni hiyo, hakuna ukweli ingine.
Si unaona tumekushika.
nafungia tu ndani ya. Ni kitu haionekani nafunga tu ndani.
Ukikataa kutuambia ukweli utaenda ndani venye uko hivyo mgonjwa.
Yaani ina kama ni kwa tu na kama ni risasi.
Unanisikiza?
Hata hiyo hatushtuki na hiyo kidogo, hiyo tutatoka tu.
Ama unipe hii ya dawa. Nipe hii ya dawa niandika kitu ndani sasa.
Oh.
Ni kazi tumezoea.
Mm. Okay.
Hata vile umeumia hata huwezi ndani.
Hiyo kuumia tutakutoka na tuponde tutoke.
Mm.
Eh.
So oh,
Dokta, nimeileta.
okay.
Ya hii ndio risasi.
Okay.
Yenye tulimtoa.
Sawa. So hiyo kaleta. Daktari, wewe tuongee tu na huyu kidogo.
Sawa.
Tutakuita wakati ambao
Lakini kidogo nitakuita.
Sawa, niko kwa reception huko. Sawa.
Kama unaona tunaweza fanya mgonjwa wako vibaya.
Kama hakuna kitu kingine, nataka ni
Nashiri. Tena hapo unaita pesa. Kwani wewe mnakuanga na jina mingi aje?
Kawaida ya vijana, kazi yetu lazima kuwa na majina mengi. Ndio kazi tumezoea kufanya.
Jamaa. Na jamaa wanaenda wenye wamekula ni kama haziwezi kula kabisa.
Hey. Na mwili uko nao kama ya OCS.
Ama ni wewe tu unatupangia pia. Yeah.
Huyo sio Kiplagat. Kiplagat ni mweusi. Huyo si unaona ni mweupe. Umejua hata nimeangalia mkono wake nikashindwa, kwani mtu anaweza kuwa mweusi uso na kwa tumbo akuwe mweupe?
Hata kwa uso si mweupe.
Sisi ni kazi tumezoea kufanya.
Wewe nyumbani kwenu ni wapi?
Kwetu ni huko Uganda.
Wewe ni Muganda?
Mimi ni Uganda huko.
Tribe gani? Baganda.
Huko Uganda karibu na boda.
Busia.
Hiyo Busia huko. Yeah.
Sasa umetoka all away from Uganda ukakuja hapa kufanya kazi za ujinga.
Hiyo ni kazi tunafanyanga ndio at least tupate kitu.
Stupid. Nonsense.
Kazi lazima umejua kazi uchague.
Unanijua? Wewe unanijua?
Wewe umejua nitafinya hii kichwa yako uchungu. Unaona hii kichwa yako? Niambie ukweli. Niambie ukweli. Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Nasema.
Afisa,
Ha?
Nasema.
nataka kuonyesha kuja
Sema ukweli.
Hiyo sasa ni kazi tunafanya sisi.
Okay. Mulipanga mujifanye ya kwamba mmeua Kiplagat, si ndio?
Ni kutumwa, sio kupanga, ni kutumwa.
Kiplagat, mliona na Kiplagat mahali?
OCS wenu si mtu wenu.
OCS huyu mwenye mnafanya naye kazi, ulimwona?
Tulikuwa tumepatana na yeye.
Ehe.
Tulipatana na yeye.
Mkamwambia mmetumwa kumuua, si ndio?
Tukamwambia tunataka tummalize.
Alafu akapanga hii njama yako.
Akapanga, tukakuja nikajipata kama niko, sielewi hata nijipata ni kama niko na alama nimepigwa huku.
Wewe alichorewa.
So wewe ndio ulichorewa ukue kwa niaba ya Kiplagat.
Mimi ndio walipanga nikuwe hapo hivyo sasa ni kuwe mmoja wao kuuliwa sasa. Yeah.
Na we pia unaona tu unataka kuprotect watu kama hao. Walikuthreaten ya kwamba ukisema utauawa.
Kwa kazi huwezi kubali.
Jamaa unajua utaongea mzuri.
Afande, unamaliza. Nitaongea.
Ah, ongea, sema ukweli.
Niliambiwa nikutuue OCS na OCPD. Ndio alikuwa anatuelekeza tufanye hiyo kazi.
Mlikuwa mlipe pesa ngapi ngapi?
Ilikuwa tupewe kila mtu shilingi 20,000 kila kichwa.
Kwa kila kichwa 20,000 na mlikuwa watano.
Yeah. Tulikuwa watu tano.
Ni 100.
Yeah.
Hiyo ni 100,000.
Yeah.
So wewe wakaamua kwamba wako sacrifice kwa sababu OCS ni mtu wao, si ndio?
Sasa ikabidi wenye haikusucceed wakageuza, tukasema tugeuzane. Sasa mimi ni kuwe mmoja ndio nipigwe. At least sasa OCS asikuwe ndani. Yeah.
Oh. So wewe ukaamua tu, walikugonga na nini?
Hata sielewi huku tu ndio kulifura sana. Huku nilijipata kama huku kume, yeah.
Na risasi waliingiza aje kwa ngozi yako?
Mimi nilijipata nikiwa hospitali, hata sijui nilijipata namna gani hapa.
Na umejua hiyo risasi ni ya Regina.
Si ni ile madamu wewe.
So wakachukua risasi wakawacha evidence. Ndio ionekane ya kwamba Regina ameua mtu ambaye ni innocent, mtu ambaye ni. So hao watu ni kuanikiana tu.
Nani ongea?
Ni ukweli hapana, ni ukweli, ni ukweli.
Wewe usiongee kidogo.
Ni ukweli.
Unajua, sikiza nikwambie.
Ni ukweli.
Unajua unaona unabembelezwa hapo kidogo eh?
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Sawa. Eh?
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli hivyo kabisa, siwezi ongea kitu kingine. Ni ukweli.
Sikiza nikwambie.
Hebu niambie majina yako kamili.
Mimi naitwa Kenneth
Kennedy nani?
Mwangangi
Mwangangi na umetoka Uganda.
Huyu ni mwizi, huyu ni mwongo.
Ni mwizi, si ndio? Ni Kennedy Mwangangi na umetoka Uganda.
Uganda.
Nasia, kwani
Mbona unatudanganya wewe? Mbona unadanganya wewe?
No, ukweli. Wacha niongee ukweli. Ukweli. Ukweli.
hiyo kidonda ndio nataka ni.
Hapana, hapana.
Ah.
Hapana.
Hebu ongea ukweli.
Ni ukweli, naongea ukweli. Eh? Yeah.
Nani?
Ni ukweli.
Sasa wewe majina Muganda anakuwa Mkamba saa ngapi?
Ni kazi lazima ufanye kazi yote.
Hiyo ni jina ulipatiwa kazi.
Hiyo kazi hiyo ni jina ya kazi tunafanya.
Na jina yako ya kawaida ni gani? Ile ya ID yako. Hebu tuende tuone hiyo jina yako. Shika hivi.
Niliacha huko siku ya na niliacha huko kwa nyumba.
Eh, huyu mtu ako na simu mingi yani. Daktari, huyu mtu ako na pesa.
Hiyo ni simu za kazi.
Eh?
Hata mtu na wewe unaweza daktari.
Na hizi simu ulimwachia tu?
Unaweza mtu.
Si patient huwa unachukua simu?
Hizi simu ameitisha simu zake asubuhi wakati amefeel nafuu, amerecover kidogo.
Amerika.
Akaona nimletea. Sema anapigia watu wake wakuje walipe bills ama wale walimleta wamlipe.
Hiyo ndio simu zangu za kazi, moja ya communicate na watu wa nyumbani huko.
Sasa
Wacha niangalie, kuna messages. Hebu zoom hapa, 19 messages.
Na wewe mbona ulinidanganya?
Umeicapture?
Ni ukweli, lazima ujue, lazima nikuambie, lazima unishughulikie kwanza.
19 messages. Wacha tusome hizo messages.
and real
Soma hizo messages. Kwanza pesa alitumiwa. We 20,000 yako ulishatumiwa, si ndio?
Hiyo ilikuwa unafanya kazi kama pesa iko kwa simu.
Kwa hivyo mlionyesha na
you have received
20,000.
20,000 from Regina Changwell Regina.
Jina lingine ngumu. Na si huyu madam anasemanga yeye atumangi pesa na jina yake.
You have received from Juliana, ni Juliana.
Julian.
Juliana Akoth.
Okay.
Yeah.
Hebu kuna message nimeona hapa pia. Buda.
Huyo alikuwa amepoteza maisha. Alifanya kazi.
Buda, usidhubutu kusema chochote ama tukuangamize.
Umeshasoma hiyo message yako?
Tulikusamea kwa sababu we ni mtu wetu. Lakini ukileta noma tutakumaliza. Alafu naambia iza jo, mimi start bonga. Si already tumelipwa na tuna protect boss kama kawaida. Mimi nitakufia boss hata kama ni nini.
Na tangu kuja hapo kuna mtu amekuja kuangalia wewe?
Hapana, hapana, hapana. Hapo kila kitu tutamalizana na simu, simu hiyo.
Huyu jamaa anaitwa Maiko. Alafu Maiko anakuambia hata kama kuna maafisa tumekuja hapo kukuinterrogate, we sema tu hujui chochote. Juu tukijua umetuseti tutakukamia na sasa tutakumada. Hey. Brother, ulianza ugaidi lini?
Nimekaa karibu nusu miaka 5.
Ukiwa unafanya tu kazi ya ugaidi.
Hiyo ndio kazi yangu hiyo.
Uangalie hizo missed calls.
Hebu calls. Hapa kuna Maiko tu huyo huyo the same. Alafu hapa naona beba pia amebeb, sijui babe. Kuna mtu amesave babe. Alafu uko na yule ambaye ame Morio.
More na.
Morio ni nani?
Morio ni rafiki yangu wa karibu kabisa. Ule nafanya naye kazi nzuri.
Hizi kazi zako zote ni mzuri tu.